Jambo mtazamaji wa Kishamba TV, tupo hapa katika uwanja wa Uhuru ambako Tanzania Prison wametoka kucheza mchezo wa kirafiki na Kipanga FC kutokea kule Zanzibar, na Tanzania Prison wameibuka na ushindi wa magoli 5-2. Nipo na afisa habari wa klabu ya Tanzania Prison, huyu ni Jackson Mwafulango, mwandamizi kabisa. Kaka, habari ya kazi?
Taja jina vizuri, Andamizi. Yes, fresh. Tumemaliza mechi salama. Na moja ya malengo yetu ni kumpa uhakika mwalimu Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baisaya. Tumecheza mechi ya mwisho tarehe 28 mwezi uliopita, mechi ya ligi tukifungwa 3-1 na Azam Football Club ya Chamazi. Lakini mara baada ya mechi hiyo, uongozi wa timu chini ya mkuu wa jeshi la magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka, tukaamua timu ibaki jijini Dar es Salaam na tuko kempo Ukonga. Tuna mechi tarehe 15 away dhidi ya Tabora United pale Tabora. Tuna matumaini ya club chini ya CEO wa club Ajabu Adam Kifuko, timu itaondoka hapa tarehe 9 kuelekea tarehe 10 kwenda Tabora. Kwa hiyo tumecheza mechi yetu ya kwanza kirafiki dhidi ya Kipanga uwanja wa Uhuru, waweza kutufunga wa goli 2-0, lakini comeback ya wachezaji wetu tumeshinda 5-2. Kiwango bora cha mchezaji wa kigeni Messi kutoka Cameroon, lakini pia Mobeto kutoka kule kule Kongo akifunga goli la mwisho. Kama club tumeridhika na performance hii, na mwalimu kashasema kwamba mechi hizi hatuangalii sana matokeo, tunachoangalia kama club ni namna gani kile anachokifanya mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi kinatokea katika uwanja wa mechi.
Pengine mara baada ya mchezo huu kuna mchezo mwingine wa kirafiki mnaweza kucheza, kwa sababu kuna mpaka ifike tarehe 15 siku ya mechi, kuna siku kadhaa hapa katikati.
Yeah, so far so good. Kama club tunampa support mwalimu Fred Felix Minziro kata ya majeshi Baisaya. Hata akisema acheze mechi kila siku ya Mungu, kazi ya CEO wa club Ajabu Adam Kifuko ni kuhakikisha mwalimu anapata hizo mechi. Kwa hiyo kama club tumekaa tunafikiria na kumtimizia kile anachokihitaji. Tuna mazungumzo na timu kadha wa kadha kuona tunataka tupate nafasi ya kucheza, lakini shida dai inakuwa ni viwanja. Yaani wachezaji hao hawezi kuwapeleka tu kucheza mechi as long as mechi ya kirafiki, lakini lazima tupate uwanja ambao ni quality. Uwanja huu ni gharama, hamwezi kucheza tu. Klabu zinaingia mfukoni, tumeweza kucheza, tumecheza mchezo. Lakini ikitokea mwalimu akihitaji mechi kama jiondoka, tutampa nafasi.
Tanzania Prison, malengo yenu ni yapi msimu huu?
Mkuu wa jeshi aliahidiwa na mkuu wa benchi la ufundi, yani anazungumzia kocha Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baisaya, kwamba msimu ujao timu itacheza mashindano ya kimataifa. Kwa maana yake ukiona hii, maana yake itakuwa kwenye top 4, sio? Na kama club tumeshaandaa timu ya kike inaitwa Tanzania Prisons Queens, ishaanza mazoezi chuo Rwanda Mbeya, na ndio makao makuu ya timu ya Tanzania Prisons Sports Club, na pia ndio makao makuu ya timu ya Tanzania Prisons Queens ambayo yako kule Mbeya. Tumeshaanza huo mchakato tukijiandaa na ligi kuu ya wanawake msimu ujao. Maana yetu kwamba top 4 kwa malengo yetu.
Mechi iliyopita mmepoteza dhidi ya Azam. Mechi ijayo kama ambavyo umezungumza ni dhidi ya Mashujaa na mpo ugenini. Mnajipangaje sasa kwa hilo kuhakikisha hamrudii makosa mliofanya na Azam?
Dhidi ya Tabora United pale Tabora wajiita watu wa asali.
Tabora.
Yes, kama klabu tutakwenda kupambana. Tunasema mfungwa ametoka na pingu. Sasa jukumu letu kama askari ni kuitafuta pingu yetu. Kwa hiyo pingu yetu tunaitafuta kwa yote ambaye mbele yetu. Lazima itafutwe pingu irejee ndani ya jela. Kwa hiyo aliye mbele yetu ajue tunatafuta pingu yetu.
Kikosi mlicho nacho na malengo yenu mnaamini kitawafikisha nchi ya ahadi?
Mwalimu ndo aliyesajili, mwalimu ndo anaahidi nafasi ya 4, maana yake ameridhika na performance ya klabu, ameridhika na uwezo wa timu yake.
Kwa hiyo wasipofanya vizuri mnambana mwalimu.
Yes, kwa sababu tukapewa kila kitu na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka, baba yetu. Unajua sisi tuna baba ambaye ni baba yetu wa kutulea na baba yetu wa kutuzaa. Yaani sisi baba yetu hawezi kususa kwa sababu ndio mabovu, hawezi kutuacha kwa sababu tu watu wamekataa kununua labda kama ni godoro au kama kununua sijui juice. Sisi tuna baba ambaye timu yake ndio jeshi lake, yaani ule moyo wa Tanzania Prisons. Yeah, nashukuru sana, nashukuru.
Asante sana bwana, asante bwana mtazamaji. Huyo ni Jackson Mwafulango. Wao wana baba ambaye anawatazama, hawana baba ambaye anaweza akasusa kwa sababu ya matokeo. Tusubiri tuone kile ambacho kitatokea. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Tunakupenda sana.